Kwa hiyo ninachotaka kusema kwako Mheshimiwa Mkurugenzi ni nini? Kwamba tutumie walimu walioko vijijini, wasomi walioko vijijini ambao wamesoma, na kuna walimu ambao hawajapata ajira, wanaweza kujitolea kupunguza idadi mapungufu ya walimu. Hii kazi inawezekana. Ningeomba kwamba, ndio maana nimewaeleza pale, ukipewa dhamana unapaswa uwe strategic, uwe mwana mikakati kuona kwamba unaweza ukamuduje dhamana uliopewa. Nimewaeleza wenzenu, nilikuta watoto wana shida, wana tabia mbaya, nikawatafuta viongozi wa dini. Mmoja nikampeleka Maka, mwingine nikamfungulia afungue senta ya masista wasomeshe watoto. Kwa maana kwamba msingi mkubwa wa malezi, watoto wasikae bila uangalizi. Sasa niombe mkurugenzi, waambie watendaji wako wa vijiji na kata wawatafute walimu ambao wako tayari kujitolea waweze kusaidia shule zetu ambazo hazina walimu. CCM oye! Mkurugenzi, haiwezekani? Na inawezekana, ni rahisi sana. Wakati serikali inajipanga kuleta walimu, nyinyi muwatumie walimu waliosomea ualimu na ambao hawajasomea ualimu. Vijana waliomaliza kidato cha 4 na cha 6 wana uwezo wa kufundisha. Mheshimiwa Waziri wa Elimu, ulishawahi kuwa waziri wa elimu, yuko wapi Mheshimiwa mbunge? Uongo? Tusaidie mama, waelimishe kwamba ualimu ni uwezo, ni karizma ya mtu, ni karama, sio kama injinia. Na injinia kuna vitu mtu anazaliwa anavijua. Kwa hiyo tuchukue wale watu waliosoma vijijini waje watusaidie kufundisha. Serikali inajua upungufu wa walimu, lakini na yenyewe inabanwa na wage bill. Wage bill ni gharama za kulipa mishahara. Kila mwaka kuna kikomo cha kutoa hela za kulipa mishahara. Hiyo ndio uchumi. Na niwaombe wajumbe wa Chama cha Mapinduzi, kabla ya kikao cha kamati ya siasa au halmashauri kuu ya wilaya, mwiteni mkurugenzi au afisa mipango awaeleze haya mambo, mfumo wa uchumi unavyoenda. Mekanizmu ya uchumi ina tabia yake na ina nidhamu yake, haiko jumla jumla. Kwa hiyo niwaombe kitu kama hicho. Afisa elimu yuko wapi? Kazi maalum ya mtihani. Tunatakiwa kwamba kila shule mjitahidi muwe na mwalimu wa kike. Kuwa na shule ambayo haina walimu wa kike si vizuri. Walimu wa kike wanaweza kuwasaidia watoto wetu wa kike. Uongo kweli? Msiweke wanaume watupu, tukae tu. Pale haina neno. Mjitahidi muwaweke walimu wa kike waweze kujua watawasaidiaje. Unajua watoto wetu wa kike wanapata mishale mingi, uongo kweli? Sasa mwalimu wa kike atawaeleza yeye alivyoikwepa hiyo mishale na akawa mwalimu. Uongo kweli? Mnamueleza, mnawapa elimu ya kutosha. Kwa hiyo niwaombe kwamba hili swala la walimu mimi nakuachia. Tuna kawaida ya kufuatilia baada ya kufungua mwezi Januari, si ndio? Atakuja mtu hapa, hatakuja kwako, atakuja kuona shule ambazo hazina walimu ni ngapi na mmechukua hatua gani. Inawezekana kabisa